Penzi ni tamu, lakini wakati mwingine linauma kuliko risasi. Hii ni hadithi ya penzi chungu. Nilikuona mara ya kwanza, moyo ukapiga fast. Sikutaka kuamini, nikajua ni crush tu ya past. Ulinichekea, nikasahau dunia. Sasa machozi yanadondoka, sielewi ilikuwaje njia. Ah, ulisema utanipenda milele. Leo umegeuka, maneno yako hewa tu tele. Nilitoa Penzi ni tamu, lakini wakati mwingine linauma kuliko risasi. Hii ni hadithi ya penzi chungu. Nilikuona mara ya kwanza, moyo ukapiga fast. Sikutaka kuamini, nikajua ni crush tu ya past. Ulinichekea, nikasahau dunia. Sasa machozi yanadondoka, sielewi ilikuwaje njia. Ah, ulisema utanipenda milele. Leo umegeuka, maneno yako hewa tu tele. Nilitoa moyo wangu bila masharti. Leo nimebaki na maumivu na huzuni ya dhati.
Mke wangu, niko salama, labda yako.
Hadi mimi niko salama.
Yeah.
Na mbona leo umeamka mapema?
Ah, niliamka mapema, si unajua siku hizi kuna joto ndani ya nyumba, so ikabidi angalau niamke huku nje nikapungepunge angalau upepo.
Wow, upepo wa asubuhi jamani.
Ya huwa unakuwa mzuri na we pia jana ulikuwa unaonekana kubabaika, ulikuwa sawa?
Ah, nilikuwa tunahisi maumivu ya kichwa but sasa niko sawa.
Upole, unajua lile tabasamu lako lilikuwa limenipotelea, nikaanza kujiliwaza na kujiuliza maswali mengi. Ni vipi mke wangu anasumbuka sana na hawezi kuniambia kama hayuko sawa?
Ah, sasa niko sawa, nashukuru Mungu.
Nafurahia kusikia mke wangu. Na Lisa humu ndani ya maamka
Ah, Liza ameamka kitambo.
Na nimemzoea
Ako kwa simu yake anatumia.
Nimemzoea akiamka angalau anatoka mapema anafanya shughuli moja mbili.
Ni kama ako atatoka tu.
Lisa, habari ya asubuhi.
Naam, nzuri.
Asubuhi hii naona umevaa vizuri, unataka kuelekea wapi?
Ah, natoka tu kidogo na
Hapana, unataka kutoka aje saa hizi na ndio umeamka tu humu ndani hujafanya shughuli yoyote?
Ah, kaka, we nawe narejea.
Tafadhali isikuwe zile miondoko zako za kila siku tuanze kugombana saa hizi asubuhi.
Ah, nimekusikia, narejea.
Kazi humu ndani umefanya?
Narejea shamba.
Hapana, rudi humu ndani ukafanye kwanza shughuli zote, alafu ukitoka unajua nyumbani nilikotoka nimefanya shughuli zote.
Narejea kisha nitafanya. Unapotoka kazi ukienda asubuhi anatoka
Narejea.
Tafadhali tusianze
Wewe naye nyamaza.
Nyamaza, niko nasema
Usijaribu kumwonyesha mke wangu kidole. Nani amekupa hiyo ruhusa?
Nazungumza.
Unajua huyu ni shemeji yako.
Nazungumza nini? Shemeji yangu.
Tafadhali usinitafute maneno, rudi humu ndani ukafanye shughuli zote.
Ukitoka na unajua umefanya kila kazi, rudi huku.
Ah, nitafanya nikirejea.
Mwache, mwache, mwache atafanya akirejea.
Huyu Lisa siku hizi kuna mambo ambayo anafanya ambayo siyaelewi.
Sasa hata kumwambia asubuhi.
Umesema siku hizi Lisa kuna tabia ambavyo hazieleweki hata.
Muangalie sasa alivyo. Sasa muambie nani asubuhi?
Ya siku hizi kuna mambo ambayo anajishughulisha nayo ambayo sielewi, na naona tabia zake ni kama zimebadilika.
Eh, ni kweli kuna vijitabia vimejitokeza sivielewi. Hata hivyo sikuambia tu kweli, humu ndani huwa halali, sometimes hafanyi kazi. Nimejaribu kumwongelesha lakini ni kama hasikii.
Leo nayo lazima nihakikishe nijue ni shughuli gani ama ni nani ambaye anasumbuana naye huko nje ambaye anafanya hataki kufanya kazi za humu ndani.
Hadi mimi hiyo ndio ilikuwa akili yangu tu, like najua kuna mtu anamcontrol akili yake.
Sawa mke wangu, mi nikutoe tu shaka kabisa. Leo nitahakikisha kwamba nafuatilia hili jambo na napata suluhisho siku ya leo. So nataka ni asiende akafika mbali, nataka nifuatilie nijue ni mambo gani ambayo haswa anashughulika nayo.
Yeah, ni mdogo wako, inafaa umfuatilie ujue nini anachofanya.
So we nikidhani utafanya hizi shughuli angalau ukaandae kinywaji humu ndani, nikirudi najua mke wangu ameandaa kitafunio nami nikapate kitu cha kutia tumbo.
Sawa mume wangu, wewe uko na kazi njema.
Sawa basi, wacha mi nikafuatilia hili jambo.
Penzi ni tamu, lakini wakati mwingine linauma kuliko risasi. Hii ni hadithi ya penzi chungu. Nilikuona mara ya kwanza, moyo ukapiga fast. Sikutaka kuamini, nikajua ni crush tu ya past. Ulinichekea, nikasahau dunia. Sasa machozi yanadondoka, sielewi ilikuwaje njia. Ah, ulisema utanipenda milele. Leo umegeuka, maneno yako hewa tu tele. Nilitoa moyo wangu bila masharti. Leo nimebaki na maumivu na huzuni ya dhati. Penzi chungu linauma moyoni. Nilikuamini, sasa nalia peke yangu gizani. Penzi chungu, machozi yasiyoisha. Mapenzi ya kweli mbona yamenigeuka kuwa adhabu maisha. Penzi chungu, eh.
What? Lisa, hii ndio shughuli uliotoka asubuhi ukisema unakuja kuifanya? Hebu rudi huku, nimekuambia ushughulikie masomo yako.
Samahani kaka.
Haya ndio masomo ambayo unazungumzia.
Samahani kaka.
Rudi huku ukaende nyumbani bro. Nimekataza mara ngapi na huyu msichana?
Naomba tu
Kama unampenda mbona usimwache akasoma alafu kakuja baadaye?
Ila naomba msamaha. Samehe.
Msamaha upi? Na kila siku ninakukanya
Samehe ndugu yangu. Sitarudia.
Bro, mara nyingine
Sitarudia tena. Tafadhali naomba unisamehe.
Wakati mwingine niende nikakutane naye nyumbani.
Kwani kuna nini? Mbona umekasirika hivi?
Ah, niache.
Michelle, kwani shida ni nini?
Nimekwambia niache.
Sasa mbona kwani bagi imefanya nini? Ama kakaka amekukosea?
Niache.
Wifi yangu jamani, unaenda wapi?
Niache.
Rudi.
Jamani, nimesema niache. Una nini?
Shida ni nini?
Niache.
Kwani amekukosea?
Niache. Jamani, niache.
Mi naomba ubaki. Sasa bagi unaenda nao wapi?
Niache bana, una nini? Ah, niache. Nimesema niache.
Ah, ah, mi sikuachi. Sasa unaenda wapi?
Mwache, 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 tulia.
Ah, wewe naye pia niachie bana.
Tulia hapa. Yule kijana anaenda kupea nini?
We, ni sawa tu.
Mke wangu, nimejaribu kadri niwezavyo, angalau nikampe maisha mazuri mdogo wangu, lakini anaona ni kama anamkazia, kama ameamua achana naye akaende.
Kwani umemfanyia nini ulipomfuata?
Nimemkuta kule chini na yule kijana ambaye anamsumbua na hataki, anafanya hazingatii masomo yake.
Huyo kijana basi ni kama ni mkorofi, lakini usimwache. We mfuatilie tu arudi.
Achana naye akaende, siku moja atayakumbuka maneno yangu na atarudi kunipigia magoti.
We, okay, ni sawa.
Wacha sisi tukaingie ndani tukashughulike na mambo mengine.
Sawa basi.
Ni nani huyo? Nani huyo anagonga mlango yangu? Ah, babe, nini mbaya? Kwani kakako amekupiga?
Amenifukuza.
Wamekufukuza? Ah, pole sana. Ingia, ingia ndani. Karibu, karibu kwa nyumba.
Asante.
Usikuwe na wasiwasi. Eh. Aya, ingia ndani mama.
Asante.
Usikuwe na wasiwasi. Jihisi uko nyumbani, sawa sawa? Jihisi uko nyumbani. Kwani kakako kasema nini huko?
Amenifukuza tu siku moja nimekutana na
Unajua amenitoa mbio. Nakwambia ile mbio nimekimbia, lakini mimi pia nakwambia mimi ni mwanariadha. Nimekimbia na yeye hapo pamba tu pamba. Ila alikuwa anaenda kuniua. Kwa hivyo mke wangu umeonja kitu kweli? Bado hujala? Ha. Lakini ni sawa. Acha basi niende nikutafutie kitu cha kula ndio tusemezane zaidi, si ndio? Lakini ujue kwamba nakupenda sana. Hata kama kakaka analeta shida, ataleta tu shida lakini tutamenyana na yeye, sawa sawa. Okay, sasa wacha niende nikutafutie kitu. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa sababu hujakula.
Penzi ni tamu.
Omosh.
Yes.
Habari yako mama? Uko salama?
Niko salama.
Pia niko salama. Nimeona mnachapa chapa kazi huku mkiangalia.
Kazi tunachapa chapa bwana, unajua hii soko ya leo wateja hata wayuko wengi bwana. Hey,
Omosh, nilikuwa na issue. Sijui kama tunaweza iongelea hapa nje kidogo tu unisaidie mahali.
Ah, wewe ni rafiki yangu, acha tukuje tuongee.
Naona nimekwamilia, nimekwama. Nimekwama sana ndugu yangu.
Haina shida.
Sasa Omosh ndugu yangu. Kuna shida imenipata kidogo ndugu yangu. Unajua nimepata mke ghafla.
Ah, umeoa Moshi?
Si kupenda kwangu ndugu yangu, lakini nilikuwa naomba kama unaweza nikopesha viungo tofauti tofauti hapa.
Haina shida.
Nione venye.
Wewe ni rafiki yangu, lazima nikupatie. Ulikuwa unataka nini bwana Alfred?
Sasa nilikuwa nataka unisaidie kama ndizi hivi, na unajua huyu mwanamke anapenda sana matunda eh.
Matunda matunda. Kwani usha Alfred?
Hey, usijali, mambo ni mengi lakini itabidi tu tuzoee, si ndio?
So ndizi ya ngapi?
Nipe ndizi na maembe itakuwa sawa.
Haina shida.
Kwa hivyo hizi
Hii ni 30 bob. Maembe nauza 10 10.
Kwa hivyo maembe nipe Najua mwanamke hawezi kula maembe peke yake na mimi
mbili. lazima mkule wote.
Yeah. Kwa hivyo kabla ya
Na mfuko pale.
Ndio hii.
Asante.
Unajua ni 10 bob carrier bag. Sawa sawa.
Lakini Omosh, unajua tu venye tunakuanga na
Ah, najua wewe utalipa, lakini sasa ujaribu kulipa mapema kwa sababu nafaa niende vitu Monday kununua tena. Sasa usikawie sana ndugu yangu.
Sawa sawa, nitajaribu ya mkate.
Sawa Alfred.
Asante ndugu.
Nakuja kutembelea huko kwako siku moja.
Ah, siku moja ukuje mapema.
Haya.
Asubuhi.
Sawa.
Haya, asante.
Poa.
Haya.
Ahadi za ndoa, safari za kesho kwezi, lakini upepo ulibadilika ghafla, ukaondoka kimya bila hata salamu ya mwisho. Rafiki wa nafsi yangu, niliwaza labda ni makosa yangu.
Dennis. Vipi ndugu yangu?
Ah, niko poa.
Kwa salama?
Ah, niko salama.
Na leo umeamka mapema aje?
Ah, hii maisha naye hata bana. Yanifanya naamka mapema mapema hata sijui nifanye nini.
Okay. Mimi pia ndo nimeamka.
Ah, siku hizi uko na mali mali nimeona imepita pita hapa nikiwa nimekaa hapa nje.
Ah, achana na mambo mengi bwana. Hayo tutaongelea, usijali.
Sawa. Ah, sasa unaenda wapi sasa?
Nataka nini nijitafutie riziki bwana. Nione venye huyo mwanamke atakula.
Ah, sawa.
Sababu unajua mwanaume ndo kusaka eh.
Sawa sawa.
Tutakutana.
Ah, nakuombea
Tukirudi jioni tutasemezana zaidi.
Haya, nakuombea mazuri.
Kwa hivyo nikupate.
Nakuombea mazuri huko.
Na nikupate jioni.
Sawa sawa.
Sipati umeenda wewe mrando huku na huku.
Ah, haiwezi.
Unapenda kurandaranda wewe.
Haiwezi, haiwezi. Haiwezi. Haya.
Inauma moyoni, nilikuamini, sasa nalia peke yangu gizani. Penzi chungu, ndoto zimevunjika, mapenzi ya dhati yamebaki kuwa historia isiyoandikwa. Penzi chungu.
Nikuomba tu Mungu.
Zina mambo mengi. Yule mama ulimkumbusha nafaa tulete deni yetu kweli?
Alisema anakuja leo.
Oh.
Na expect leo.
Jioni. Sawa, haina shida.
Lunch tutakuwa amefika.
Ah, mwenye nyumba Sara.
Ehe.
Habari ya jioni.
Salama.
Ndugu yangu, vipi Moshi?
Ehe.
Umeshindaje?
Niko salama bwana. Wewe ni kaka yangu, lazima nikuje tuongelee hapa.
Si unajua mambo yamekuwa mengi lakini niko tu sawa ndugu yangu.
Vipi lakini?
Niko salama.
Uliniahidi utarudi, sijakuona bwana wiki mzima.
Mambo yamekuwa ngumu ndugu yangu. Kwamba unaona hata venye nakuja hivi nakuja hivi. Nimekuwa nikienda kutafuta kibarua ndugu yangu nipate hata hela kidogo ya kulipa lipa. Na unajua mambo yamekuwa ngumu.
Barua imekuwa Mambo yamekuwa ngumu kabisa.
Sasa kazi hakuna, lakini ndugu yangu. Nimekuja na ombi langu tena kama ya jana.
Ya kukopa tena bwana kakangu.
Na ndugu yangu, si unaelewa kwamba uchumi ni ngumu.
Naelewa, naelewa.
Kwa hivyo nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia vitu zingine tafadhali. And then sasa nitakulipa zote kwa jumla.
Sawa, haina shida.
Kwa hivyo unaona iko sawa?
Iko sawa, ila urejeshe mapema kwa sababu inafaa. Hapa niende kuleta stock tena.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa leo ulikuwa umekujia nini?
Leo nahisi kukula sana cabbage eh. Najua hii mboga nimekawia sana.
Sara, Mtafutie cabbage ya
ile mzuri nzito eh.
Tafutie ile nzuri hapo ya 30.
Alafu nisaidie na nyanya.
Oh.
Kwa hivyo nyanya pia itakuwa sawa.
Nyanya ngapi kakangu tena?
Nipe tu nyanya 10 ndugu yangu. Sitaki kuwa na deni yako mingi. Sababu unajua
Unajua sasa hii inakaribia 250.
Eh, najua kwamba 250. Ukichukua nyanya na kitunguu itakuwa 250.
Sawa, haina shida. Sawa sawa. Wewe
Na kitunguu. Nipe tu moja tu. Nipe tu moja kwa sababu chakula chenye tunapika pia si mingi sana.
Anaelewa mko tu wawili. Bado mjaanza kuwa na familia. Lakini nilisema nitakuja kutembelea. Usijali, ni vile unajua hapa kibandani kazi ni mingi.
Unajua ukikuja kunitembelea labda saa zingine unaweza nikosa. Ila bado kitakuwa tu sawa.
Sawa sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Acha mimi nipige shughuli.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante.
Sasa ilikuwa niambie. Toka hapo ng'ambo. Mungu umetoka wapi? Sijui.
Nakwambia huko hivyo maisha ni magumu huku nje, nakwambia.
Nasema nasikia tukienda nje ya nchi wanapata job hivi guarantee. Shit.
Mbona unanitabasamu hivi?
Alfred.
Penzi ni tamu, lakini wakati mwingine linauma kuliko.